Haya, man amma qauman yukrihunahu. Sasa mtu ambaye amma qauma, awaswalisha watu lakini yukrihunahu, watu wanamchukia, hawampendi. Yani watu hawakupendi, wewe waendelea tu kuwa imamu. Na siku ya uchaguzi unakwenda kutafuta walevi huko, unajua kwamba kura mie kwa waliomo humu sipati, au sio? Sikupigwa kura siku hizi. Wajua fika kwamba hawa salihina wa humu mie hawanikubali. Kwa hiyo katika uchaguzi wa kuchagua imamu kesho au kesho kutwa, kwa mujibu alivyopanga wenye wao, si ndio? Anajua hapa mie sishindi, ili nishinde nikatafute watu huko, hata sio swali, waje waongeze kura. Maana siku hizi kura, shekhe, uchaguzi unakuwa si hata misikitini, sio kwamba uko wapi tu, sio kwamba kwa wanasiasa tu walalamika, hata misikitini watu walalamika, tume zinakuwa sizo, kuna ghushi. Basi wanakuja kukupigia kura, unashinda. Wakishakupigia kura wala hawaji tena kuswali, wawaswalisha watu ambao wewe hawakutaki. Sasa vipi kesi yake? Hata kama shekhe wajua kusoma uzuri, eh? Ehe, wajua kusoma, lakini watu vipi wanakuchukia? Vipi habari yako? Twende mbele. Anasema jaatil ahadithu, zimekuja hadithi mbalimbali, tuhadhiru, hadithi hizo zinaharamisha, an ya umma rajulun, kuswalisha mtu jamaa, kuwaswalisha watu kikundi, wahum, wakati watu hao, lahu, kwake yeye, karihuna, wamchukia, ni haramu. Sio kajiona mimi nina PhD bwana, hatukutaki, twakuchukia, usiswalishe watu hao, haram. Walibratu bilkaraha, lakini mazingatio yazingatiwayo katika huo uchukivu, karihata dinia, ni uchukivu uwe wa kidini, lakini kwamba wanakuchukia, lakini chuki zao ni chuki zinahusiana na mambo ya dini, si mambo yaliyokuwa si ya dini. Wanakuchukia katika mambo ya nini? Ya dini, yanahusiana na dini. Tukisema dini, jamani, dini ina maana pana, eh? Yaani pengine wewe wanakuchukia una tabia ambazo haziendani na nini? Na dini. Si kwamba pengine wakuchukia kwa sababu ya siasa tu, kwamba labda sisi nani NCCR huyu CCM, au sio? Kwa hiyo hataki kusalishwa na nani? Na CCM. Hayo hizo si katika mambo ya kidini. Au kinyume chake, hayo si katika mambo ya nini? Ya kidini. Chuki iwe wanakuchukia kwa sababu ya mambo ya kidini. Pengine kozi, mfahamu kozi? Kuna ndege, sio kozi ile la mnazi, kozi, kuna ndege huyo anaitwa kozi. Kozi anakamata kuku wa watu, tabia yake. Si mshafahamu nilivyokusudia? Pengine imamu, we imamu, lakini shekhe watoto wa watu huko unakamata kamata tu wewe una, tushaelewana. Hayo ni mambo ya kidini. Pengine we imamu, lakini ukimaliza kuswalisha wageuka mbwa. Yamo. Kuna msikiti mmoja, sisemi wapi, lakini si hapa Zanzibar, Tanganyika. Mie sijaona, lakini kuna mtu alinihadithia na huo msikiti akanitajia na ujua, lakini si usemi. Anasema kijana ndio kijana, najua mambo ya vijana, usiku wanatoka kwenye mishemishe zao, lakini kuna vijana wale wa mishemishe, lakini na misikitini hawatoki. Katoka toka zake huko mishemishe, alfajiri anatoka zake kwenye mishemishe zake za mambo ya starehe, anapita pale karibu ya msikiti, enda zake kwao, anakuta mbwa. Kamtizama ule mbwa, bonge la mbwa, mara kufika kaja zake msikitini, ule mbwa kajikumuta hivi kawa mtu, mtu wenyewe ni imamu wao. Kamwona, kaingia msikitini, kati ya udhu, kapiga adhana. Jamaa naye kaenda kwao, kaenda kujitia udhu, karudi, kaja pale. Sala imekimiwa, imamu apita mbele, jamaa akasema hata sikuacha. Kisha kaa mbele, akaambia jamani, nataka nikuulizeni, mbwa afaa kuswalisha? Wale maamuma wenzake wanashangaa, unasemaje? Na kuulizeni, mbwa afaa kusalisha watu?
Mbwa hafai kuswalisha. Huyu basi atoke, hafai kuswalisha. Kwa nini? Huyu beni nimemuona sasa hivi kageuka mbwa, sasa hivi katoka mbwa kaja kuwazini hapa. Ikawa aibu sasa. Sasa hiyo ni mambo ya kidini eh? Ikiwa watu wakuchukia kwa sababu una mambo kama hayo, hayo ni katika chuki za kidini. Na mengineyo tusitaje kila jambo. Pengine wewe mwizi, tapeli, ni mambo ya kidini hayo. Kwa nasema wal ibra, mazingatio yanayozingatiwa bilkaraha ya uko kuchukiwa ni kalkarahatu adinia, ni chuki za kidini, allati ambazo laha sababun shar'iyyu, zina sababu za kisheria. Ushahidi wa hayo, fa an ibn Abbasi, kutoka kwa Ibn Abbasi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kaipata kutoka kwa Mtume rehma na amani yake, annahu qala, Mtume kasema, thalathatun, watu wa aina tatu, la turfa'u salatuhum, hazinyanyuliwi swala zao, fauka ruusihim, juu ya vichwa vyao, shibiran, hata kwa shubiri moja. Yani hazinyanyuliwi, hazifiki hata hapa kwenye kichwa chao kwa shubiri moja, yani haifiki hata hapa. Kama inanyanyuliwa basi mwisho hapa, haiendi huko mbinguni, haipandishwi. Watu wa aina tatu. Wepi hao? Akataja wa kwanza, rajulun, mtu ambaye amma qauman, awaswalisha watu, wa hum lahu karihuna, na wakati wao wanamchukia. Ndio wa mwanzo. Na ndiyo maana ikatakikana misikitini imamu achaguliwe. Kuchaguliwa ni jambo la kisheria kabisa. Kwa sababu atakapochaguliwa ndio itajulikana kama huyu ndio anafanyaje, anapendwa. Ila wachaguaji ni nani? Si kwamba watu wote watakao ingia kwenye uchaguzi eh? Kuna watu maalum, wale wenye vipande wale wenye vipande vya kupiga kura eh? Sio vile vya serikali. Wenye sifa. Kuna watu maalum wenye sifa ya upigaji kura, na wenye sifa ya kupiga kura kwenye imamu ni wale wanaojua sala tayari. Sio kwamba kila anayesali ni aje achague nani imamu. Wakati yeye mwenyewe hata kuswali hajui. Yeye atakuja chagua imamu kwa vilelelezo vyake anavyovijua mwenyewe, kwa sababu huyu tuko kwenye maskani yetu ndo atachagua hivyo. Wachaguaji ni wale ambao wenye elimu ya uimamu, wanajua kwamba imamu awe na sifa zipi zipi, wale ndio watachagua. Wasiokuwa wale watachagua imamu asiyefaa. Demokrasia hiyo eh? Au sio? Na demokrasia kufuru, au sio? Kwa sababu hukumu shi'bi bi shi'bi, si ndio? Ndio maana wengine wakwambia demokrasia ni katika dini. Demokrasia wanasema ni katika dini. Wengine wakwambia demokrasia ni kufuru. Lazima watu wakupende. Na huo upendaji ni upi? Si kwamba ndio wote watakupenda. Katika watakapochagua kuna wengine watakukataa, yani kuna kura zitakukataa, si ndio? Lakini kinachozingatiwa ni kipi? Kile kile cha demokrasia. Demokrasia wameiga huko. Wanaangaliwa wengi wape. Tupo? Wengi wape. Kama wapiga kura walikuwa 10, zinaangaliwa kura nyingi zilizokubali. Kura nyingi ni zipi? Ikiwa nyingi ndio zimekubali, zimemkubali, maana yake ndio kakubaliwa, anaambiwa kakubaliwa na wote. Haizingatiwi wale wachache waliofanyeje, waliokataa. Ni sawa sawa na huko kwenye kupiga kura za kawaida, wakichagua watu kama ni rais, kama ni mbunge, kama ni mwakilishi, kuna wengine hawamtaki ati wachagua mwingine, lakini yule aliyepata nyingi aambiwa ndio mbunge wao wote, ndio rais wao wote, mpaka wale waliomkataa kwenye kura hawakumpigia, walipiga mwingine, waambiwa ndio huyo huyo.
Si ndio? Inaangaliwa nyingi zimekataa au zimekubali. Ikiwa nyingi zimekubali, kidogo zimekataa, wale waliokataa wachache hawazingatiwi na sheria. Kigezo hichi kimo kwenye dini, wapi twakipata? Faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radhiya. Allah sema yule ambaye mema yake yatakuwa mengi, si ndio? Yameyazidi maovu, mema yamekuwa mazito, maovu yamezidiwa, si ndio? Asema huyu fahuwa fi ishati radhiya, anahesabiwa mwema, aingizwa peponi. Kwa nini? Asi anayo maovu? Anaambiwa mwema, hali maovu anayo, kwa sababu maovu yamezidiwa. Huyu anahesabika nani? Mwema, kama kwamba hajafanya maovu. Lakini je, khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, ikiwa mema yake yamekuwa hafifu, manake yamezidiwa, maovu ndiyo mengi, yamezidi kuyazidi mema, huyu aitwa muovu, japo kama ana mema anayo kayafanya, lakini yamekuwa kidogo, aitwa muovu, motoni, anahesabiwa muovu, wala haizingatiwi yale mema yake ambayo ni machache yaliyozidiwa. Fa ummuhu hawiya. Anasema thalathatun, watu wa aina tatu, la turfa'u salatuhum, hazinyanyuliwi swala zao, fauka ruusihim shibra, juu ya vichwa vyao hata kwa shubiri moja. Wa kwanza, rajulun amma qauma, mtu ambaye amewaswalisha watu, wa hum, na wao watu wale, lahu, kwake yeye, karihuna, wanamchukia.